Jina langu ni Mombi Ndong'o. Mimi ndio mkuu wa ukuaji katika shirika la Powerland Project ambalo linahusika na kupatiana ufadhili wa 100% kufundisha youth wa Afrika software development. Tuko hapa leo Sahara Sparks. Pamoja na Sahara Sparks tumekuja kujumuika na wenzetu ambao ni wenye kwa hii ecosystem ya teknolojia tukianzisha hii program yetu ambayo tunaita 1 Million Devs for Africa. Kwa hivyo tuko na nia ya kufundisha takriban watu milioni 1 katika software development. Tumetoka kwenye nchi ya Kenya, lakini tunafanya hili program kwa nchi kama tano hivi kwa sasa. Tumetoka South Africa, Zambia, tupo Kenya na sasa tumekuja Tanzania ambapo tunataka kuwapatia angalau watu 1,000 kuwapatia ufadhili huu ndipo waweze kupata kujiendeleza, kujidumu na kuongezea rasilimali ya nchi ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Masudi Mnonji, ni kaimu mkurugenzi wa kiota cha ubunifu cha Ifakara, tunaita Ifakara Innovation Hub, na tuko hapa leo hii kuungana na wenzetu Sahara Ventures kwa ajili ya kusaidia kuorganize na kuhost sessions ambazo zinasaidia kuleta chachu katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye community yetu au jumuiya yetu ya ubunifu pamoja na ujasiriamali kwa Tanzania. Kwa sisi kama kiota cha ubunifu ambao tupo kwenye rural setup, tunatokea Kilombero, Ifakara. Pia tunakuwa na vijana mbalimbali ambao ni innovators na tunawasapoti kuanzia kwenye upande wa kuwapa small grants. Pia tunawasaidia kwenye equipment ambazo zinasaidia kuweza kutengeneza bidhaa zao ambazo baadaye zinajaribiwa, tunasema clinical testing, and then tukifanya validation, mwisho wa siku tunawaandaa kwa ajili ya kuwa makampuni. Na hivi sasa tunavyozungumza, tuna tayari kampuni changa sita ambazo zipo Uswisi kwa ajili ya exchange program, na hizo kampuni changa zote zinajihusisha kwenye utengenezaji wa vifaa tiba pamoja na mifumo ya afya. Pia tuna vijana wengine ambapo tuna makampuni changa matano yanatokea upande wa Ifakara na yenyewe yanajihusisha na shughuli mbalimbali za kuweza kukwamua matatizo ya kiuchumi na youth employability. So hivyo kwa kifupi ndio vitu ambavyo tunavifanya kwa Ifakara Innovation Hub. Kiota chetu cha ubunifu kinapata ufadhili kutoka kwa serikali ya Uswisi kupitia ubalozi wa Uswisi Tanzania pamoja na asasi ambayo sio ya kiserikali ya Foundation Bota ambayo na yenyewe inapatikana Uswisi.
Majina yako tena?
Majina yangu naitwa Masudi Mnonji, ni kaimu mkurugenzi wa kiota cha ubunifu.
UNCDF tuko hapa kama partners wa Sahara Venture. Tumekuwa tukishirikiana nao katika shughuli mbalimbali za kuendeleza ubunifu kwa hapa Tanzania, na sisi tumejikita zaidi kwenye sekta ya fedha. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi na Sahara Venture katika kuwasaidia vijana ambao wana ideas na mawazo au wanaanzisha biashara katika financial technology sector ambayo ni fintech. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya nao an accelerator program inaitwa Pesa Tech Accelerator ambayo imekuwa ikionyeshwa au baadhi ya vijana waliopo katika hiyo Pesa Tech Accelerator pia wako hapa wiki hii kwa ajili ya kukutana na investors, kwa ajili ya kunetwork na kwa ajili ya kujua watu wengine waliopo katika hiyo sekta na kuform hizo partnership. Na sisi tunaona hii platform ya Sahara Spark ni kama one of the areas ambayo it can bring in different stakeholders for those type of issues, in especially the areas around networking, partnership, and really raising some of the issues that the ecosystem is facing.
Okay, sawa. Naitwa Joseph Manirakiza, ni program manager wa Funguo Innovation Program ambao niko chini ya UNDP ambayo inafadhiliwa na Umoja wa Ulaya pamoja na UKAID. Na tumekuwepo hapa kwa wiki nzima. Sisi ni main sponsor wa Sahara Sparks ya 2022 ambayo ni jukwaa ambalo linaleta pamoja haswa startups kwenye Tech space, mambo ya teknolojia, na ilikuwa ni kwa ajili ya kuwatanisha na wadau mbalimbali, kubadilishana mawazo na kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa kwa ajili ya kurekebisha kuna nini kuendeleza sekta ya innovation na technology. Na imeenda vizuri, kuna mambo mengi ambayo yamezindulia hapa. Kuna Founders Guide ambayo inawasaidia vijana kwa ajili ya jinsi ya kufundraise na kuwapa tips mbalimbali. Kumekuwa na reports ambazo zimezinduliwa na kumekuwa na majadiliano mengi tu, na tunachotegemea ni kwamba hayo majukwaa kama yataendelea kukua na yanasaidia zaidi kwa ajili ya kukuza sekta kama hii, na wadau mbalimbali hasa watunga sera wanapata kujua ni kitu gani kinaendelea, ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kuendeleza nchi yetu. Kwa kifupi ni hivyo, nadhani imekuwa ni forum nzuri na watu wamejifunza.
Fahamu kwanza, ili Watanzania tuwafikie kwa ujumla tunahitaji media, kwa sababu media inafika kila pembe ya nchi, lakini pia tunatumia hizi tunasema social network platform, tukizungumzia Facebook, Instagram na vitu kama hivyo. Lakini kubwa zaidi ambalo leo tunalifanya tunaita Sahara Sparks Marketplace. Marketplace kama sehemu, kama gulio, sehemu ambao vijana wenye ubunifu za kiteknolojia wanakutana na wawekezaji. Kwa leo ni siku muhimu kwa vijana ambao ni startup kukutana na investors ama wawekezaji. Kama unavyofahamu, sasa hivi dunia imebadilika sana, hasa kwenye masuala ya uwekezaji. Kuna fursa kubwa ya startup ambao sasa hivi ukiona nchi za wenzetu pia Nigeria, Egypt na South Africa na Kenya wanafanya vizuri sana. Hivi tu mwaka jana zaidi ya bilioni 4 USD wame raise startup, lakini karibuni 90% imekwenda kwenye hizo nchi nne. Sasa tunajaribu kuangalia pia sisi kama Watanzania ni namna gani tuna tap in kwenye hiyo opportunity, lakini bado kuna vitu vingi vya kufanyia kazi, ila tayari kuna vitu ambavyo vimeshaanza kutokea. Mfano 2020 kuna kijana wa Kitanzania ambaye nadhani mlimsikia aliweza kuuza kampuni yake kwa bilioni 56, lakini pia mwanzoni mwa mwaka huu kijana mwingine ambaye ni wa Kitanzania ameweza pia kuraise dola milioni 10 ambayo ni sawa na bilioni 23. Kwa hiyo ukiangalia ni sekta ambayo ina potential. Kwa hiyo tunajaribu kuona namna gani tunaweza tukashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo serikali ambaye ndio mdau mkubwa, taasisi za kimaendeleo, private sector na makampuni mengine ambayo ya nje ambayo yana interest kuwekeza kwa vijana. Lakini pia kingine tunajaribu kutoa msukumo hasa kwa high net worth individuals, watu ambao wana utajiri, at least kutoa kiasi fulani kwenda kuwekeza kwenye hizi startup. Kwa hiyo kubwa zaidi tunalolifanya leo ni kuhakikisha kwamba vijana wenye bunifu zao wanakutana na wawekezaji, sababu mwisho wa siku tunahitaji fedha na mitaji ili kuweza kuharness ama kufikia wateja wengi. Ukiangalia sasa hivi Tanzania tuko karibuni milioni 60, lakini sisi tuna operate kwenye soko la watu takriban milioni 400, sababu tupo kwenye umoja wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ukizungumzia Kongo, ukizungumzia Uganda, Kenya na nchi zingine, kwa sisi tunaona ni fursa vijana wetu kuwa expose, na tunashukuru pia wizara juzi ilikuwa imechukua baadhi ya wabunifu pia kwenda nao Kongo. Sasa hivyo ndo vitu ambavyo tunataka kuona, na media inashirikiana kwa karibu sana na wadau mbalimbali sasa kwenye masuala ya ubunifu, tehama na uwekezaji, kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna changamoto kubwa pia, wimbi la vijana wengi hawana ajira. Sasa tunaona hii ni kama alternative, lakini pia sio tu ni alternative kwa ajili ya ajira, lakini pia ni alternative ya kukusanya kodi. Maana yake aliye raise karibuni bilioni 23, maana yake atalipa kodi, ataajiri watu. So those are the opportunities.